Mkoa wa Rukwa ni mkoa wa pili kwa uzalishaji mkubwa wa chakula hapa Tanzania, lakini bado wakulima wake wameonekana kutumia zana duni za kilimo ikiwemo jembe la mkono na wanyamakazi, hali ambayo imempelekea mkuu wa mkoa huo kuitisha kikao na wadau ili kujadili changamoto.
Wakati mwafaka wa angalau kila chama cha ushirika cha msingi kikamiliki trekta lake. Kila chama cha msingi cha ushirika kikimiliki trekta lake kwa sasa, kwa maana AMCOS, tutakuwa na matrekta 70 na ngapi? Na 4. Si utakuwa ni mwanzo mzuri? Vyombo vya fedha si viko hapa, TADB na wengineo, si mtafanya assessment vyama gani ambavyo vina nguvu, tukaanza navyo hivyo vile ambavyo vina nguvu vikamiliki hata trekta moja nalimia wakulima wake.
Ni mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo pamoja na chama kikuu cha ushirika mkoani Rukwa ili kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima.
Kuangalia sasa namna ya kutumia tunasema mashine. Tuachane na jembe la mkono, tuachane na kutumia nguvu ya kulima ekari moja alafu unazalisha gunia 5. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ina fursa za kuwawezesha wakulima kupata vifaa, kupata mashine kama matrekta, mashine za kuvunia, combine harvesters.
Chama kikuu kinatarajia kukopa zaidi ya bilioni 5 kutoka Benki ya Maendeleo ya Wakulima TADB ambazo zitawasaidia wakulima kupata pembejeo za kutosha kwa wakati.
Ili tuweze kufanikisha hili kwa wakati, kwanza lazima tufikirie namna gani tutapata dhamana hiyo ya mkopo, kwamba wakulima kupitia vyama vyao vya msingi wachangie zile asilimia chache kama dhamana ya mkopo kulingana na mahitaji yake.
Tumejipanga, wasambazaji wa mbolea wametoa ushirikiano kwamba watafikisha mbolea mpaka kijijini, sehemu ambayo kuna wakulima kwenye AMCOS zote za vijijini.
Endapo wakulima mkoa wa Rukwa watabadilisha fikra zao kufanya kilimo cha biashara baada ya kilimo cha kujikimu na matumizi bora ya pembejeo, wataweza kuboresha maisha yao kwa haraka zaidi. Mwanaidi Waziri, Rukwa.